Dokta, nina dada yangu aliweka kijiti sasa kimepotea mkononi hakioni. Je, una ukweli kuhusiana hili kwamba ukiwekewa kijiti mkononi kuna baadhi ya kina mama wanaweza sikione kwenye maisha yao? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini tuende kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Uzazi wa mpango ambao tunaita kitaalamu implant, kwa jina la Kiswahili ambayo inaitwa kipandikizi au njiti au kijiti, ni uzazi wa mpango ambao unapendwa na kina mama wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu uzazi huu wa mpango unakaa kwanza muda mrefu, miaka 3 mpaka miaka 5, inategemeana na aina ya kijiti au njiti uliowekewa. Kuna ile aina moja ambayo inaweza kukaa miaka 3 na kuna zile za aina mbili ambazo zinaweza kaenda mpaka miaka 5. Zinaweza kusaidia mama kuto kupata mimba au kuzuia kuto kupata mimba ambazo hazijatarajiwa bila kuleta madhara yoyote yale. Kuna maudhi madogo madogo ambayo unaweza kuyapata mama ambayo yanavumilika, lakini yasipovumilika kuna matibabu ambayo unaweza kupata na ukaendelea kutumia uzazi wako ambao tunasema kwamba kitaalamu implant au tunaita kipandikizi. Tunasema kwamba uzazi wa mpango umekuwa uzazi pendwa kwa kina mama walio wengi kwa sababu kwanza mama anaweza kuweka kipindi ambacho ananyonyesha au umetoka kujifungua, unaweza kuweka uzazi wa mpango ili kuweza kuzuia mimba hata kabla ya hedhi yako kuweza kuanza au kabla hujaanza kuona zile hedhi, bila kuathiri utengenezwaji wa maziwa au kuathiri mtoto wako kuweza kunyonya. Lakini vile vile unaweza kuweka wakati wowote ule kwa mama ambaye si mjamzito. Kipindi ambacho uko hedhi, kipindi ambacho hauko hedhi, na kama kipindi ambacho hauko hedhi au kipindi ambacho unaelekea kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata mimba, basi unaweza ukapewa njia nyingine za kuzuia usipate mimba kwa muda kipindi fulani. Labda unaweza kutumia kondom ili kuepuka kuweza kupata mimba ambayo haijatarajiwa wakati umeshawekewa kijiti. Njia hii ni rahisi, inawekwa mkononi, ni ka operation ambako au kama ka upasuaji fulani kadogo kakuwekewa hiyo njiti ambao utachomwa dawa ya kupunguza maumivu na utawekewa njiti hiyo, na inakaa muda mrefu bila kuwa na changamoto yoyote kwa mama. Lakini vile vile haina gharama. Unavyojua kwamba uzazi wa mpango kwenye nchi yetu ni bure, hauna shida yoyote. Utakutana na mtaalamu, inawezekana ni nesi, mkunga au daktari, atakuwekea njia hii ambayo ni nzuri sana kuweza kuitumia. Sasa moja ya madhara au maudhi madogo madogo ambayo yanaweza kutokea ni mama kuto kuona hedhi. Anaweza sione hedhi au hedhi zikawa hazina mpangilio kwa kipindi fulani, lakini vile vile anaweza kawa anapata hedhi lakini kwa siku chache. Labda kama ulikuwa unaenda siku 5, inawezekana siku 7 hedhi yako na kutunaenda siku 2 au siku 3, na wakati mwingine damu zinatoka kiasi kidogo sana, kitu ambacho baadhi ya kina mama huwa wanakuwa wanajiuliza maswali na wanaanza kuogopa. Ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini wakati mwingine inawezekana hedhi hazijajipanga, unakuta umepata tarehe hii, umekuja kupata tarehe hii. Wakati mwingine unaweza kupata ile hali ya kutokupata kabisa hedhi, kwa maana kwamba unatumia kijiti lakini haupati hedhi yoyote, unakaa labda miezi 3 huone hedhi yoyote, unakuwa na wasiwasi labda una mimba. Hapana, ni kwa sababu ya maudhi madogo madogo ya matumizi ya kipandikizi au tunaita implant, ambayo yenyewe huwa inatoa homoni ya progesterone ambayo haina estrogen, na zizo nyingi hazina estrogen, kwa maana kwamba zinaweza kuathiri utengenezaji wa maziwa kwa wale akina mama ambao wananyonyesha. Lakini vile vile mama anaweza kupata maumivu kwa mfano ya kichwa, matiti kuuma, lakini vile vile kupata maumivu ya tumbo ambao ni maudhi madogo madogo ya kawaida ambayo yanaweza kutokea hata kipindi ambacho mama anakuwa labda anatumia uzazi wa mpango, anapoelekea kupata hedhi, anaweza kupata mabadiliko hayo. Lakini vile vile kuna mabadiliko kwa mfano kama ya mudi. Haya ni mambo ya kawaida kwa ajili ya zile homoni ambazo zinatolewa na kijiti hichi au na njiti hii ambayo inakuwa inatoa homoni kidogo kidogo kwa ajili ya kuzuia usiweze kupata mimba. Inazuia kwanza yai lisitoke, lakini vile vile inazuia uwezekano wa mbegu kuweza kukutana na yai endapo kama yai lako limeweza kutoka, manake inatengeneza tunasema ute mzito sana ambao mbegu hazitaweza kusafiri kwenye huo ute ambao utatengenezwa kwenye mlango wa uzazi. Sasa moja ya madhara mengine ambayo yanaweza yakatokea ni maambukizi ya bakteria pale ambapo ile njiti imewekwa endapo kama hakuzingatiwa usafi. Lakini unajua wataalamu walio wengi, manesi, madaktari wakunga wanaweka vizuri na watahakikisha wamekusafisha vizuri kabla ya kufanyia upasuaji na kuweza kuwekewa njiti hiyo kwenye mkono wako. Lakini vile vile hii inaweza ikatokea sasa ndani ya miezi miwili tokea umewekewa njiti hiyo. Lakini vile vile njiti wakati mwingine inaweza ikatoka ikajitoa nje, tunasema ikafanya expulsion, na hii inatokea ndani ya miezi 4 toka uwekewe njiti hiyo, kwamba unaweza kushangaa uliwekewa njiti ukakuta hiyo njiti inatoka kama iliwekwa vibaya, kama ilikuwa na changamoto. Kuhusiana na swala la huyu mwenzetu ambaye alikuwa anaitwa Saidam Mchimbi ambaye anasema dada yake aliwekea kijiti na hakioni tena, ni changamoto ambayo inaweza ikatokea japokuwa ni mara chache sana. Naweza kusema kwamba ni ukichukua kina mama labda 10,000 inaweza hata isitokee kwa mama mmoja, labda kina mama milioni 1 labda inaweza kutokea kwa mama mmoja tu, hiyo hali ya kwamba njiti kawa imepotea mwilini isionekane. Inawezekana hiyo njiti ilitoka Huyu mtu akufuatilia, lakini vile vile nimuuliza swali kwamba alitakiwa akitoe lini na hakijaonekana kwa kipindi gani, aliweza kunieleza, na lakini vile vile alikuwa anauliza zaidi madhara. Hasa njiti wakati mwingine kama imewekwa vibaya huwa inaweza ikapita kwenye mishipa ya damu ikaenda ukaikuta ipo maeneo ya kwapa, lakini vile vile wakati mwingine inaweza kaenda mpaka kifuani. Sasa kwa kusema hivyo sina maana kwamba ya kukufanya upate uoga au kutia wasiwasi kwamba unapotumia njiti itakuletea madhara haya. Kwa hiyo huyu inawezekana hajaenda hospitali. Akienda hospitali, daktari au mkunga au nesi akimkagua vizuri, anaweza kaiona njiti hiyo mkononi. Inaweza kawa kweli imesafiri, iko sehemu, lakini iko kwenye mkono hapo hapo, na unaweza kafanya x-ray, baadhi ya vipimo au akakaguliwa vizuri na inaweza kaonekana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi unapotumia njiti, ni mojawapo ya uzazi wa mpango ambao ni mzuri sana, lakini vile vile utakuepusha kuweza kupata mimba kwa muda mrefu. Na anatumia mtu yoyote, uwe umeolewa, hujaolewa, ni dada, lakini vile vile labda ni mama, mtu mzima, unaweza kutumia bila kuwa na changamoto yoyote. Endapo kama umeanza kupata changamoto, labda damu inatoka nyingi sana, hedhi hazina mpangilio, na umekuwa na wasiwasi kwamba labda itaweza kaleta shida ya kuto kupata mimba, si kweli. Lakini vile vile ukipata changamoto haya maudhi madogo madogo kwamba hedhi hazijakaa vizuri, unaweza kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ukishatoa tu uzazi wa mpango ambao una homoni, mara nyingi uwezekano wa kupata mimba unarudi mapema. Ndani ya mwezi mmoja ule, miezi mitatu mpaka mwaka mmoja unakuwa tayari una uwezekano wa kuweza kupata mimba. Na hii inapoisha, kwa mfano umeweka ile miaka mitatu, inapokuja kuisha maana ile nguvu yake inakuwa imeisha. Hata kama utaibakiza kwenye mwili wako, mwisho wa siku unaweza kupata mimba ambayo haijatarajiwa kwa kuwaza kwamba inawezekana hiyo njiti bado iko mwilini na inaweza kutoa homoni. Kwa hiyo kama ni ina expire ndani ya miaka mitatu au miaka mitano, hakikisha ikifika hiyo miaka mitano au miaka mitatu uweze kuitoa, na kama utaweka njiti nyingine au kama utabadilisha uzazi wa mpango, ni vyema kuhakikisha unafanya hivyo. Ukiacha mwilini kama muda wake umeisha, una uwezekano wa kuweza kupata mimba. Madhara mengine ya matumizi ya njiti au kipandikizi, inaweza kaleta changamoto wakati wa kutolewa, endapo kama mtaalamu ambaye anatoa au kama iliwekwa vibaya. Kwa hiyo inaweza katokea kwamba umewekewa hiyo njiti, wakati wa kutoa ikawa inaleta changamoto, japokuwa kwa sababu wahudumu wengi wamekuwa wamefundishwa vizuri na wana utaalamu huo, wanaweza kuitoa bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo kwa huyu mwenzetu tunaweza kumjibu kwamba inawezekana kweli njiti kahama kutoka sehemu moja ilipokuwa imekaa kwenda sehemu nyingine. Kama iliwekwa vibaya, inaweza ikatoka kabisa nje ikapotea na usiione. Lakini wakati mwingine inawezekana ikatoka pale kwenye mkono ikaenda chini ya kwapa, au wakati mwingine ikatoka pale ikaenda mpaka kifuani kama iliwekwa kwenye mishipa ya damu. Lakini hii inatokea mara chache sana. Kwa hiyo ushauri ni kwamba unaweza kwenda hospitali ukakaguliwa na mkunga au nesi au daktari, na wanaweza kuiona iko mkononi, labda imehama kidogo tu, labda amekuwa na wasiwasi au kuna namna anashindwa kuiangalia vizuri. Lakini vile vile anaweza kaenda hospitali wakafanya x-ray wakaijua iko wapi. Na madhara inategemeana, kama bado ipo, maana yake ni kwamba uwezekano wa kupata mimba unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu inaendelea kutoa ile dawa homoni au progesterone ambayo inazuia uwezekano wa kupata mimba. Lakini kama imeshaisha muda wake, ime expire, uwezekano wa kupata mimba unakuwepo hata kama itakuwa ipo bado mwilini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kupata mimba, na uwezekano wa kupata mimba unarudi kama kawaida hata kama iko ndani na kama imesha expire. Bila shaka inawezekana unajiuliza maswali kwamba ukishatoa uzazi wa mpango lini utaweza kupata mimba, haswa uzazi wa mpango ambao ni wa homoni kama nilivyosema, hii implant, labda inawezekana kutumia sindano. Je, utapata mimba lini? Unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana kwamba mara baada ya kumaliza uzazi wa mpango lini uwezekano wa kuweza kupata mimba unaweza kupata mimba yako bila kuwa na changamoto yoyote. Wengine huwa wanakuwa na wasiwasi kwamba labda amechelewa kuweza kupata mimba, amekaa miezi mitatu hajapata mimba, miezi miwili, miezi minne, anakuwa na wasiwasi. Hautakiwi kuwa na wasiwasi kabisa. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.